Kisii kuelekea Narok ilifungwa kwa zaidi ya saa 3 na waandamanaji katika mji wa Bomet. Vurugu zilishuhudiwa baada ya makundi mawili kurushiana mawe, hali ambayo ilifanya wafanyabiashara wengi kufunga maduka yao. Vijana hao wanalalamikia uongozi mbaya wa gavana wa kaunti hiyo Hillary Barchok.
Sasa barabara hii ya Bomet kuelekea Narok imefungwa kwa sababu waandamanaji hawa wamewasha moto hapa, jinsi ambavyo unaona. Hapo awali kulikuwa na kukimbia hapa na pale, wakati ambapo waandamanaji, kuna kundi lingine ambalo walirushiana mawe na maandamano hayo yamesimamishwa kwa ghafla kwa sababu kumekuwa na hali ya kukimbia kimbia. Wamekimbia kutoka sehemu hii hadi kule ambako kuna maduka mengine huko. Waandamanaji hawa kuna hali ya mchanganyiko hapa, wengi wao hata wafanyabiashara wamefunga maduka yao kwa kuogopa hali ya usalama katika eneo hili. Ningependa nizungumze na mmoja hapa, niambie, jongea hapa, unaitwa nani na hali imekuwaje hapa?
Mimi naitwa Geoffrey Rono na mimi ni mwanabiashara hapa, nafanya biashara hapa. Tumekuwa na matatizo kibao hapa ya pale. Sasa wananchi walikuwa wamerequest. Wananchi walikuwa wamerequest hapa waandamanaji ili waweze kuuliza Barchok shida inaweza kuwa ni nini, manake yeye akifungia watu maji kwa muda wa miezi zaidi ya 4, hiyo ni kutesa watu. Alafu hapa pia wakati hiyo maandamano imefanyiwa,
Wewe ulikuwa kwenye haya maandamano?
mimi sijakuwa kwa maandamano, nilikuwa nimesimama kando ya pale hivi.
Umeona nini hapo?
Nimeona vita ya vurugu pale za vijana kuzushana vijana. Unajua sasa Barchok ameleta watu wanaozuia maandamano ambao ni raia. Angeachia hao waandamanaji wafike kwenye kituo waulizwe maswali chache yenye walikuwa waulizwe, manake sikuona hapo awali hiyo maandamano ikiwa ya furugu. Lakini sasa venye Barchok ametumana vijana wa kuzuia hiyo maandamano, basi ndio ikakuwa ya furugu. Lakini basi mimi naonelea kama waandamanaji wangefika pale kwa Barchok aulizwe maswali, basi ingekuwa sawa. Lakini kuzuia kwa vijana wenyewe, unajua sasa wangeachia polisi wa respond kwa, kama wangekuwa wamefanya maandamano ya kuharibu.
Asante. Tusikie kutoka mwingine. Nani mwingine anataka kutoa maoni? Anza na jina, unaitwa nani na nini ambacho kimeendelea hapa?
Kwa majina anaitwa Geoffrey Bet, mimi ni mfanyabiashara wa hapa Bomet. Tulikuwa na maandamano peaceful, but iko wenye waliingilia akaanza vita, ikabidi vijana wa hapa Bomet wakaanza vita kurushana mawe hapa na pale, mpaka saa hii tuko tu.
Haya, asante. Mwingine anza na jina na uniambie nini ambacho kimeendelea hapa.
Kwa majina ni Cosmas Korir, mi ni mfanyabiashara hapa Bomet. Leo tumeona mambo yamebadilika. Jana kulikuwa tumesema maandamano ni ya amani na watu wapeleke their grievances, but the downtown, the governor used the other force to protect his office, not to be assessed. So in town, right now, town is in another state. So we are requesting the governor to assist us to hear the grievances of these people, the grievance of water. There is no electricity in Bomet, no garbage. So we are requesting as people of Bomet, the wenye wafanya biashara, utusaidie, utusikize.
Haya, asante sana kwa maoni yako. Anza na jina, niambie wa mwisho.
Kwa majina mimi naitwa Simon Cheruiyot. It was a peaceful demonstration until Barchok, the governor of this county, used these elements of forces. Huh? It was a peaceful demonstration until Barchok brought these goons from nowhere, I don't know, Kericho County or where, Narok, Transmara, whatever. It was a peaceful demonstration. We are requesting, why? Barchok, mbona usitupe maji? We've been suffering water. Huko tunakunywa maji ingine mbovu sana hapa town. Huh? Ya mtaro, tunakunywa maji ya mtaro. Watoto wetu wanagonjeka juu ya hiyo maji. Tukikuja hapa mahotelini ni hiyo maji tunakunywa. Ukifika pale maji inatolewa kwa nini? Mtaro mtaro na tunaleta tukunywa hapa. So mbona Barchok anafanya hivi? Na tulimwelect atuongoze. Saa hii anatuletea goons na panga. Wanataka kutuua. They are killing us for our rights. Why? So we are saying Barchok must go. We are not saying anything. Barchok must go. That is our word here in Bomet County. Asituletee goons hapa Bomet. Itakuwa Deep state, wacha hii deep state nyingine, itakuwa deep state nyingine.
Haya, asante sana. Ni baadhi tu ya waandamanaji ambao wanasema kwamba wamekuwa wakiandamana kwa amani, ila ilipofika mahali fulani kuna watu ambao walijitokeza na wakarushiwa mawe. Nitakuwa nikikita kambi hapa nihakikishe kwamba chochote ambacho kitakuwa kikiendelea hapa nitakuwa nikikuletea moja kwa moja.